Tuelekee Lamu sasa ambapo wakazi wa eneo hilo wametakiwa kuwekeza kwenye ardhi zao kipindi hiki ambapo wanapopokezwa hatimiliki za ardhi na serikali ili kujiendeleza na kujiinua kimaisha. Aidha, wanaopokezwa hatimiliki hizo wameshauriwa kutouza mashamba hayo kama anavyotuarifu Rahma Rashid.
Viongozi mbalimbali katika kaunti ya Lamu wakiongozwa na gavana wa Lamu Fahim Yasin Twaha wameendelea kumpigia upatu ama kumpigia debe mgombea wa urais wa muungano wa Azimio, kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wamezungumza haya katika zoezi la kuwakabidhi wenyeji wa Sinambio hati miliki ambazo ziliweza kuzinduliwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta. Pengine kwa mengi tutaweza kuwasikiliza.
Baada ya mwezi mmoja kutafanya uchaguzi, rais atawacha kiti cha president, lakini hakuna mahali anaenda, bado ni kiongozi wa Azimio na ni kiongozi wa Jubilee. Wanasema bali mzee ameketi anaona mbali kushinda yule mtoto yuko juu ya mti ya urongo, na yeye ndio president wetu, na ametulekeza tushike njia hii, sisi tushike njia hiyo. Tukija leta ujuaji ujuaji, tutakuja kujuta baadaye. Sawa sawa. Mimi naomba tufuate mwelekeo ile amesema siku ile, akasema yeye ni Jubilee na akavaa kofia ya Azimio. Unakumbuka? Na sisi tufuate hiyo msururu.
Mimi nawaomba wakati wa uamuzi ni tarehe 9, tutajua mbivu na bichi, na tumewaona lineup yao pale, na kwa siasa kama hauko na lako haliko. Tumeona lineup ya wanaume tupu, yeye Ruto, tukaona Rigathi, tukaona Mutua, tukaona Moses Kuria, tukaona Wetangula. Hawa wote nani wa pwani hapo? Muliona mtu wa pwani?
Kwa hivyo mimi sina budi kumsikiza party leader wetu ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nitafata amri na nitatetea Azimio na kura yangu na watu wangu. Nitahakikisha Witu Ward itampigia rais ambaye atakuwa ni the fifth Raila Amolo Odinga.
Na ni kauli ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa viongozi hawa, huku wakikariri kwa wenyeji wa Lamu kuona kwamba wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika hazma yake ya ni nani atakayemrithi katika Ikulu. Hii ni kutokana na miradi mengi tu ya maendeleo ambayo imeweza kutekelezwa katika kaunti ya Lamu, miongoni mwao mradi wa bandari ya Lamu, miradi ya barabara, kadhalika pia miradi ya utoaji hati miliki, ikizingatiwa hati miliki katika kaunti ya Lamu limekuwa donda sugu la ardhi. Wenyeji wengi Lamu wanaishi kama maskota. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.